Wajumbe wote wa baraza la wafanyakazi kulinda na kuitendea haki heshima mliopewa, kuwawakilisha wenzenu katika baraza hili ambalo ni chombo kikubwa cha majadiliano kama nilivyoeleza mwanzoni. Mtakapomaliza kikao hiki, mmoja awe na uelewa wa nini sekretarieti ya mkoa imepanga kufanya, itafanya wapi na kwa manufaa yapi. Kisha kila mmoja akatimize wajibu wake katika kutekeleza maazimio yote yatakayofikiwa na kikao hiki. Matamanio ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu ni kuona kwamba amani na utulivu unaendelea kudumishwa katika mkoa wa Arusha na wilaya zake zote. Lakini pia wafanyakazi katika kila eneo kuwa na nidhamu, usikivu ambao unaleta maelewano kwa kila mmoja.
Swala la maadili na sisi kuhakikisha tunawatendea haki wananchi ambao tunahitaji kuwahudumia ni swala la msingi. Serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais imeshatekeleza wajibu wake, kwanza kwa kujiwekea miundombinu ya shule, miundombinu ya vituo vya afya, vifaa tiba, vifaa mashuleni, lakini miundombinu mingine ya barabara. Sasa sisi ambao ni kiungo kati ya Mheshimiwa Rais na wananchi, sisi ni kiungo, tunatakiwa tuwatumikie vizuri wananchi ili wa appreciate serikali yao kazi inayofanya. Tupunguze malalamiko, tuwasikilize kero zao. Hili ndio jukumu kubwa ambalo leo tunahimizana kwenye kikao chetu cha leo, ili wafanyakazi basi wakiende wakatekeleze haya ambayo tunatakiwa na serikali tuyatimize kwa wananchi wetu.